Mpya. Tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kile ambacho Mheshimiwa John Heche ameweza kukifanya huko Tarime ni jambo ambalo linazidi kushangaza wengi, hasa viongozi wakuu wa serikali ya CCM. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa John Heche ameweza kupata mapokezi zaidi ya hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ila huu ndio ukweli na uhalisia unaozidi kuwa katika Jamhuri ya Tanzania katika siasa kati ya chama cha CCM na chama Chadema. Ni vyema uweze kusubscribe na kulike video zetu.
Chadema wote piga kelele. Tupige kura kwa Chadema. Hai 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 hai, uoga basi, vitisho basi.
Ya nani? Sababu. Najua wanamshusha.
Uko mbali.
Nirudi. Wanamshusha sio hapo.
Mwenyekiti. Sawa. Sawa.
Na mtazamaji wangu, yale yote ambayo yameweza kutokea katika video ambazo nimeweza kuzichapisha katika channel hii, idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wanazidi kuonekana wazi kulilia katiba mpya. Mheshimiwa John Heche anazidi kuonekana kuwa tegemezi na mtetezi ambaye ataweza kuchangia pakubwa katiba mpya iweze kupatikana, uhalisia na ukweli ambao viongozi wa serikali ya CCM hawajaweza kuukubali ama kuwa tayari kuamini. Wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wameweza kubadilisha mwelekeo wa siasa, na pia ni ya kwamba viongozi baina ya chama Chadema na chama cha CCM, kuna baadhi ya viongozi wa chama cha CCM akiwemo Mheshimiwa Nchimbi anazidi kuunga mkono viongozi wakuu wa chama Chadema kutokana na swala nzima la katiba mpya ambalo hivi sasa kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania anazidi kulizungumzia. Pia wewe hapo unayezidi kutazama video hii, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe na kulike video hii na kuishare kwa makundi mawili ama matatu.